Anasema mwanaye alikuwa na tatizo la hernia toka akiwa na miaka 3. Anasema lilimsumbua, akafanyiwa operation mara ya kwanza, lakini tatizo likawa bado. Akarudia tena mara ya pili, tatizo likawa bado. Akakaa, baada ya muda madaktari wakamwambia urudi tena tumfanyie mtoto operation ya tatu. Baada ya kuona hivyo, dada huyu hakwenda tena hospitali, ikabidi aje hapa. Alivyokuja hapa akamweleza baba tatizo la mwanaye. Baba akamwombea mtoto huyu, akampaka na mafuta ya upako. Dada huyu anasema toka siku hiyo aliyopakwa mafuta ya upako na maombi, mwanaye amepona. Karibu dada, utuambie unaitwa nani, umetoka wapi? Pia tuambie changamoto ya mwanao ilikuwa ni nini.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Christina Tito Chimbe. Mwanangu huyu hapa nakumbuka kama Jumapili 2 au 3 nyuma nilikuja naye hapa mbele na nikaomba afanyiwe maombi. Baada ya kufanyiwa maombi, toka hiyo siku hasumbuliwi tena na tumbo, na alikuwa na tatizo pia kwenye pua, sasa hivi anaendelea vizuri na mshukuru Mungu.
Ndio mwanao huyu hapa.
Mtoto mwenyewe ni huyo hapa.
Kwa hiyo nasema kabla alikuwa na tatizo la tumbo.
Tumbo.
Hospitali kwa tatizo ni hernia.
Ni henia ambayo ipo hapa kwenye kitovu.
Hernia kwenye kitovu. Kabla ya hapo alitumia madawa hospitali
Alitumia dawa kipindi ana miaka 3.
tangu ana miaka 3. Sasa hizi ana miaka mingapi?
Ana miaka 7.
Ana miaka 7. Kwa hiyo tatizo limeanza tangu ana miaka 3.
Hii tatizo lilimwanza 2019, 2020 akawa amefanyiwa operation ya kwanza mwezi wa 3.
2019.
Alafu ikaja ikapita, ilipofika tena mwezi wa 3 tarehe ile ile aliyofanyia operation, tumbo likaanza kumsumbua tena.
Yaani ilipofika tarehe ile ile aliyofanyia operation tena shida tena ikaanza.
Ikarudi upya. Yaani ni kama ile tarehe, maana ile tarehe ya kufanyia operation ni nyingine na tarehe unaoandikiwa operation ni tarehe nyingine. Ile tarehe aliyoandikiwa operation tatizo likaanza tena upya, nikampeleka hospitalini. Na nilikuwa tayari nimeshasahau, lakini baada ya madaktari kuangalia fomu lake wakasema hivi, tarehe kama hii tulishamwandikia operation, alifanyiwa au hakufanyiwa? Nikamwambia alishafanyiwa. Wakasema anatakiwa arudie tena, manake ile sehemu iliyofanyiwa kuna sehemu tena nyingine ambayo imejitokeza kwenye tumbo lake, kwa hiyo anatakiwa afanyiwe. Kwa hiyo tarehe tena ilipofika hiyo mwezi wa 3 akafanyiwa tena operation ya pili. Mwaka jana mwezi wa 12 alikuwa yupo nyumbani kwa mamangu. Nikawa nimepigiwa simu anasumbuliwa tena na tumbo. Nikawa nimeenda nyumbani nikampeleka hospitalini kule Mvumi DST. Akasema hivi, hii hospitali ni ndogo, hatuwezi kumfanyia operation, ila anatakiwa apelekwe Benjamin Mkapa, ambao nilikuwa ni mwezi wa 6 huu, akafanyiwa operation nyingine tena.
Kwa hiyo hapa alifanyia operation mbili mtoto huyu. Unaona mtoto mdogo huyu alifanyia operation ngapi? Operation mbili. Unaona shetani alivyo. Mara pili madaktari akasema imejitokeza tena tatizo sehemu nyingine. Matatizo kama haya yanahitaji neema ya Mungu. Bwana asifiwe. Kwa sasa hizi mwanao tumbo alimsumbui.
Sasa hivi tumbo alimsumbui na alikuwa anatakiwa asitumie vitu vya baridi, asikae sehemu yenye vumbi, asicheze michezo ya kurukaruka, lakini sasa hivi anaendelea vizuri na anacheza, na hata hapa mbele leo alikuwa anacheza.
Na anarukaruka na hateseki tena.
Ateseki tena.
Mwanangu, naambia nini? Kuna wengine wana matatizo bado hawajafunguliwa. Unaambia neno gani kwa tia imani? Wengine wanakutazama kwa njia ya TV.
Ninachoweza kuambia kwamba linaloshindikana hospitalini linaweza likawezekana mahali hapa.
Yanayoshindikana ustahili kwa Mungu yana.
Yanawezekana.
Ndio mwanangu, nikuombee sasa. Ndio nikuombee. Sijui ukaugua tena uje kuwa rais. Niangalie, si unataka kuwa rais? Unataka kuwa nani?
Rahisi.
Kwa sababu ongelea madhabahu inakuwa. Inua mikono yako juu mwanao, nikuombee sasa. Baba, asante kwa mtoto huyu. Bwana Yesu, asante kwa neema yako. Baba, nambariki. Naachilia uzima juu yake kwa jina la Yesu Kristo. Adui hatamweza mtoto huyu tena. Naachilia uzima juu yake. Hayo mateso hatampata tena. Naachilia upako juu yake usio wa kawaida. Baba, namzungushia ulinzi. Baba, naachilia uzima. Mtoto huyu tatizo hili simrudie tena. Akae ni ushuhuda maisha yake yote. Akakupendeze Mungu pamoja na wanadamu katika jina la Yesu Kristo. Na bariki elimu yake Katika jina la Yesu. Amen. Ende mbele injili ye. Ende mbele injili ya Yesu. Mungu akubariki mwanangu.
Christina Tito, her baby boy, had a health problem for 3 years, but after using anointing oil and having a powerful prayers from man of God, God has delivered him. He is free. Amen.